Mahali pake yeye aliye hai. Piga makofi ya shangwe na vigelegele aliye hai. Maandiko anasema wakati akitaka kulazimisha punda aende, lakini punda anakataa, punda aende, punda anakataa, punda aende, punda anakataa, punda aende, anamlazimisha, anampiga, twende, twende, punda hataki kwenda. Ameiona nuru ya Bwana Yesu, wakati Sauli mwenyewe haoni, na wale watu wanashangaa, wanasikia sauti tu, lakini haoni mtu. Hata wewe ulioko nyumbani, yamkini unasikia sauti hii na uko huko nyumbani, yamkini ni mlevi, yamkini ni mganga wa kienyeji unayenisikiliza leo. Bwana nataka nuru hiyo ingie kupitia sauti hii, nuru ya Bwana ikufate mahali ulipo. Yamkini nakunywa pombe huko kilabuni, leo hii napenda nikwambie, nuru inakufata mahali kokote uliko, mahali kokote uliko. Na wewe unanisikiliza, yamkini umechukua mke wa mtu, saa hizi uko ndani ya chumba, nuru inakufata mahali kokote uliko, maana anasema hebu toka, acha huo uzinzi, acha huo ukahaba, acha huo malaya. Umekuwa ni malaya mpaka sehemu ukipita watu wanasema huyo dogodogo amepita hapa kweli, tutasalimika. Lakini jioni ya leo hautaitwa tena dogodogo, utaitwa mtu mzima katika Kristo Yesu, maana atakubadilisha jina lako unaoitwa hapo mtaani. Yeye ni mwaminifu. Vigeregere tena kwa Yesu ali hai. Makofi yako ya shangwe na vigeregere, makofi yako ya shangwe, punga mkono namna hii, piga makofi pale, piga makofi pale kabisa kabisa, piga makofi kule nyuma kwa jina la Yesu ali hai. Biblia inasema huyu Sauli akawa anawaza.